Salo amezidi kuwa mjanja mjanja katika swala zima la mchezo wa karata na turufu imekuwa mkononi mwake kwa muda mwingi sana, huku akiwachezea chezea fulani hivi hisia za watu na mambo fulani hivi. Tuli, Sada na Selini wote wameingia katika tageti yake mwamba huyu hapa, na amekuwa mjanja kweli kweli, huku tunaona swala zima la uwizi wa pikipiki na yeye tena kumbe alihusika mwamba huyu hapa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye mchezo huu hapa amezidi kuwa mjanja mjanja na amekuwa akicheza karata kwa ujanja na akiwa analamba turufu kila muda. Kwa hiyo ukija kuangalia Salo amezidi kuwa kichochezi cha ugomvi mbali mbali ambao unaonekana katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Mchezo unachezwa lakini mambo yamezidi kuwa mazuri kwa upande wake, lakini si vizuri kwa upande wa wengine kwa sababu wao wanaumia kinoma noma. Kwa hiyo tunaangalia swala zima ambalo linaonekana kwa sasa ni Salo kuwa mjanja mjanja. Ujanja gani? Basi endelea kufuatilia ma reaction. This is reaction, tunapitia uchambuzi, tunakuletea ujumbe wa siku. Utofauti ambao upo katika channel yetu hii hapa ni uchambuzi pamoja na mafunzo yeza. Kama kawaida, karibu sana M6 Media, na maanisha subscribe katika channel yetu ya M6 Media, gonga kibatani chekundu kilichoandika subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction. This is review, tunapitia tunachambua kwa pamoja, hata kama umeona lakini tunapitia na unapata ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku ndio utakao kubeba kwa siku, kwa sababu unaweza ukawa umeona lakini mambo fulani hivi tukapitia pitia kwa uchambuzi. This is reaction, tunapitia tunaangalia matukio ambayo ni makubwa makubwa ambayo yameonekana katika episode ya leo na mambo fulani ambayo yamepitika huko, ni hatari kinoma noma. Karibu sana M6 Media na tunaendelea na uchambuzi moja kwa moja bwana. Tunaangalia swala zima la Masterio na nani na Kanali, wao bado wanaendelea, lakini tunaangalia swala jingine lililojitokeza bwana, ni swala zima la Edi kupata taarifa kuhusiana na swala zima la pikipiki, maana yeye alikuwa na uhitaji mkubwa sana na amejua kabisa kwamba kitu gani kinachoendelea. Sasa moja kwa moja tunaenda katika sehemu ya leo, baada ya Salo kumkosea sana Tuli, Tuli kuja juu na nini na kumkuta na Sada, Salo akiwa na Sada, basi Tuli alipaniki kinoma noma na kumwambia kwamba asitumie udhaifu wake kwa kufanya vitu vyake binafsi. Kwa kuja kuangalia Salo bana, baada ya kukutwa vile alipoa kinoma noma, huku akiwa kama vile yeye hajielewi. Baada ya hapo sasa Tuli tunaona bana kama vile aliamua maamuzi yake kusema kwamba mimi nitulie na nini. Sasa Salo leo bana amemfuata tena. Hii amemfuata nani? Amemfuata Tuli ili kwenda kumuomba msamaha, na tunajua Salo ni mjanja mjanja fulani hivi na anawachezea kweli kweli, kwa sababu tunaona hata Selini pia kama vile ameshindwa kuelewa kitu gani kinachoendelea, kwa sababu yeye kama yeye ujanja ndio uko mbele, na tunamuona Selini anaingizwa katika target. Kwa siku ya leo tunamuona Salo bana anaenda kumuomba msamaha Tuli baada ya makosa ya hapa na pale ambayo yametokea. Sasa tunaona Salo ameenda kwa Tuli, anamwambiaje? Hii anamwambia bana, sole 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 kwa vitu ambavyo nimekufanyia na kuomba sana msamaha. Najua kwa sababu vitu vingi nilivyokufanyia sijawahi kukuomba msamaha, lakini kwa siku ya leo nakuomba msamaha kwa sababu mimi nakupenda sana wewe, kwa sababu wewe ndo mama wa watoto wangu. Yeza. Sasa unaona Salo sasa anaenda kuomba msamaha kwa Tuli ili mambo fulani hivi yaendelee. Kwa ukija kuangalia Salo amecheza mchezo kama huu hapo na analamba tena turufu kama kawaida na anatulia sasa na Tuli. Lakini ukija kuangalia nyuma ya kapeti, mwamba huyu hapa ameficha vitu vikubwa sana sana sana, ni hatari kinoma noma. Moto unazidi kuwaka katika mchezo huu hapa wa karata, huku turufu ikiwa ni ngumu kinoma noma kuipata kwa upande wa watu wengine. Kwa ukija kuangalia mchezo unazidi kutambaa, mchezo unazidi kutembea. Ukija kuangalia swala lazima la mama yake na Dr. Roy, yeye bado anaumwa hapa na pale. Kwa hiyo ukija kuangalia Raj amekuwa mfariji mkubwa sana wa mama yake na Roy pamoja na mambo fulani hivi. Kwa ukija kuangalia mama yake anaumwa sana, lakini Dr. Roy alikuwa hayupo, hakuwepo kabisa na maanisha. Basi Raj akawa anamwambia mama, mimi nikupeleke hospitali, unajua tena Dr. Roy mpaka aje kufika hapa itakuwa tena itakuwa kisanga kweli kweli, kwa sababu hali yako si nzuri sana, basi mimi nikupeleke hospitali. Lakini mama yake na Roy kama vile alikuwa anahitaji sana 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 kumuona Dr. Roy akiwepo pale nyumbani. Kwa ukija kuangalia mambo fulani hivi yanaendelea, ni hatari kinoma noma. Huku tukiangalia swala zima la Sonia na mama yake na Analimi, wao kama vile wameshaungana sasa baada ya kuwa mama Maua amehama kule kwa Nalimi. Sasa wametengeneza giza, vita ya giza, kwa sababu wao namaanisha wamejiandaa kweli kweli, wanataka wacheze mitego ya chini chini ili kufanikisha swala zima la Sonia kurudi Inamaanisha kushinda kabisa katika mchezo huu hapa wa karata. Ni hatari kinoma noma, mchezo unazidi kutembea na ni hatari na moto unazidi kuwaka. Lakini kuja kuangalia Sonia kama Sonia ni mtu ambaye ana uhitaji sana mkubwa wa kuishi na Nalimi, na huku Nalimi na yeye akiwa na uhitaji zaidi ya kumweka Tina katika mstari, kwa sababu yeye kashagundua kabisa Sonia ni mtu ambaye alikuwa anadanganya, kwa sababu baada ya DNA ikatoka ni mtoto wa Eddie. Baada ya hapo pakawa na vita mula, lakini furaha ikaja kwa upande wa Eddie na mama yake Mama Turi Sabrina. Yeza ni hatari kinoma noma. Sasa tunaangalia Salo na Amosi. Amosi bwa mwamba huyu hapa ni mtu ambaye anauza pikipiki ile ambayo ipo ye, nazungumzia pikipiki ile pale nikiuhalisia ni ya Eddie. Sasa Salo kama vile anazingua fulani, kwa sababu inaonekana alidanganya kuhusiana na swala zima pikipiki kupotea hapa na pale. Kwa ukija kuangalia wana mchezo fulani hivi wa chini kwa chini, lakini Eddie alishtuka na kugundua kabisa kwamba ili swala si la kweli bana, hii pikipiki imebebwa. Basi Salo bana kiuhalisia amehusika na ila swala, lakini sasa tunamwona Eddie kashashtuka na kumfuata Amos kichini chini kisiri siri ili kwenda kupata detail nzima kuhusiana na swala zima la pikipiki na kumwambia bana, nimewasikia kwa masikio yangu mkizungumzia swala la zima la pikipiki kwamba ile pikipiki ni ya Salo. Sasa Salo kwa nini awe na pikipiki wakati ile pikipiki ni ya kwetu? Mambo fulani hivi ni hatari kinoma noma. Ukija kuangalia mchezo unazidi kuwa mtamu, lakini Salo naye akaenda kumbana Amos na kumwambia bana, usitoe siri hii hapa na wala usivujishe mambo haya hapa ambayo yanaendelea mimi na wewe. Kwa hiyo ukija kuangalia mchezo unazidi kunoga, mchezo unazidi kutembea, moto unazidi kuwaka. Ye. Sasa bana Mzee Monji yeye amekuwa na kibarua kikubwa sana baada ya kutelekezewa nyumba na kubaki peke yake, baada ya kupelekewa moto. Huu ni moto kweli kweli, kwa sababu baada ya kuona mambo fulani hivi hayaeleweki, sasa tunaona Maua naye kaamsha, huku Tina naye ashindi nyumbani. Kwa hiyo ukija kuangalia mchezo unazidi kuwa moto kweli kweli kwa upande wa Mzee Monji bana. Mzee Monji amekuwa na yeye na kitu fulani hivi kigumu kweli kweli, huku Mzee Monji akiwa anahangaika, lakini tunamuona Nalimi, yeye Nalimi ndio jua limemwangukia kweli kweli, yani moto umemshukia katika swala zima la mambo fulani ambayo yanaendelea paka sasa, kwa sababu yeye kama yeye mambo si mazuri katika ndoa yake, huku yeye akiwa na ugomvi mkubwa sana na Tina. Baada ya kuwa na mgogoro huo hapo, basi furaha hamna tena. Sasa tunamuona akiwa na Mzee Monji bana, akiwa anazungumza hapa na pale na kuzungumza kwamba mambo fulani ambayo yanaendelea kwa sasa, mambo hayo yatapelekea yeye kulaumiwa, na maanisha atamfanyia kitu kibaya sana Tina ili mambo fulani yaendelee. Lakini mzee wake anamwambia wewe tulia, mambo fulani ambayo unafosi sana, bora shari kuliko nusu, bora nusu shari. Yes, ni ye bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa bwana Nalimi atulie, bora nusu shari, mambo fulani hivyo. Kwa baba yake akamwambia hivyo kwa sababu ameonyesha kabisa kwamba Nalimi kweli kapaniki, lakini vitu ambavyo vinavyofanyika ni vitu ambavyo yeye mwenyewe kama vile alivitengeneza, kwa sababu alitakiwa asimame katika msimamo kama mwanaume na mambo fulani hivi yaende. Kwa ukija kuangalia mchezo unazidi kuwaka na mambo yamezidi kuwa magumu kwa upande wa Nalimi, na turufu imekuwa ngumu kweli kuipata, na kisu ndo ambayo yanailamba sana sana katika mchezo huu hapa wa karata. Moto unazidi kuwaka, na tukija kuangalia mchezo mzima umezidi kuwa mgumu sana kwa upande wa Nalimi, na mchezo unazidi kuwa mgumu kweli kweli. Kwa ukija kuangalia Sonia na yeye anapambana ili kupata ile turufu. Sasa ukija kuangalia naye ni hatari kweli kweli, huku Eddie kashajisahau, mchezo umekuwa mtamu, lakini bado mchezo ameugeuzia upande mwingine kwa upande wa kutafuta pikipiki. Mchezo unabadilika badilika, lakini ukija kuangalia mwamba mmoja bwana Kanali na Celine bado wao wana mgogoro mkubwa sana, na maanisha Kanali bana anaomba msamaha kinoma noma kwa upande wa Celine, lakini Celine bana anautema, yeye hautaki msamaha wake bana Kanali huo hapo. Sasa tukija kuangalia mchezo unazidi kuwa mgumu sana kwa upande wa Kanali. Kanali bana amekuwa akiwa kama vile anaumia sana sana, kwa sababu alikuwa tayari kashazama kwenye penzi la Celine. Kwa ukija kuangalia moto unazidi kumwakia na moto unazidi kumwakia kweli kweli kwa upande wake. Celine hahitaji tena, lakini Celine anakuwa na kiburi kwa sababu ya kuwa na Salo, lakini Salo ni mtoto wa mjini, Salo ni mtu mbadi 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 kinoma noma. Kwa hiyo ukija kuangalia ni mtu ambaye anamchezea tu, ni janja kweli kweli. Ukija kuangalia Sada naye kama vile kaona basi mambo fulani hivi, lakini ukija kuangalia hata Sada mwenyewe japokuwa anafanya vile, lakini Vitu vingi ambavyo vimepitika kwake, lakini bado imekuwa ngumu sana kumchomoa Salo. Salo ni mtu hatari kweli kweli. Kwa hiyo ukija kuangalia mchezo wa karata unachezwa, mchezo unazidi kuwa mgumu baina ya watu na watu baada ya kuona mambo fulani vyaeleweki. Ni hatari kinoma noma. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku unakuja wapi? Unakuja kwa mzee Monji. Namaanisha mzee Monji mwenyewe, kwa sababu baada ya kukutana na yeye, nazungumzia bora mzee Monji ametambua swala zima la ukosefu wa kitu fulani ambacho kipo kwa upande wa Nalimi. Inamaanisha unapokuwa mzazi inatakiwa uwe na busara. Tunazungumzia kitu kinachoitwa busara. Hapa mzee Monji ametumia busara kubwa kwa sasa kwenye upande wa kumshauri mtoto wake. Sasa imefikia sehemu nzuri, kwa sababu mzee kama wewe, mzee kama mzazi, mzazi kama mzazi, inatakiwa muda mwingine busara iwepo katika maamuzi kwa mtoto wako, kwa sababu naona tayari mzee Monji ameanza kutumia busara zaidi baada ya kuona vita imezidi kuwa kubwa sana, na tunafahamu kabisa mzee Monji ni mtu ambaye alikuwa anasimama kwenye haki, kwa sababu unaweza kuzungumzia haki kivipi baada ya kumkuta Tina tayari kashaolewa na nani, na Nalimi. Kwa hiyo haikuwa na stahili sana kwa Sonia kuingia katika nyumba ile pale. Kwa hiyo yeye alikuwa na, unaweza kusema kwamba upande mwingine kama vile ni mtu ambaye alikuwa anatetea haki, kwa sababu wao wale wawili ndio walikuwa wapo kwenye ndoa, na maanisha wameoana, kwa mambo yanakaa hivyo. Kwa hiyo sasa mzee huyu hapa anamwambia kabisa mwanae atulie, bora nusu shari kuliko shari yenyewe, kwa sababu unaweza kusema ukizungumzia shari kamili, shari kamili ni mbaya sana, kwa sababu bora nusu shari. Kwa hiyo anamwambia mtoto wake atulie katika kufanya maamuzi, kwa sababu anaweza akapaniki kuhusiana na swala zima la mke wake ambaye ni Tina, lakini akajikuta anafanya vitu tofauti kabisa katika mahusiano ya ndoa na kupelekea vitu ambavyo vitamwathiri katika maisha yake, kwa sababu unaweza kusema ukachukua maamuzi ya kibabe, lakini ubabe ukaja ukakuzuru baadaye. Kwa hiyo mzee amemwambia sentensi ambayo ni kubwa sana kwamba bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hiyo mzee ametumia busara ambayo wahenga kama wahenga ndio unatakiwa utumie kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo ukija kuangalia mzee ameenda katika mstari ambao ni sahihi kabisa. Busara ni kitu cha muhimu sana unapokuwa mzazi, basi jitahidi sana kucheza na akili ya mtoto, kwa sababu mtoto kama mtoto nadhani ni mtu ambaye anakuwa chini kidogo kwa upande wa umri. Kwa hiyo wewe unakuwa umeona vitu vingi sana, kwa hiyo busara ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kitu kama hicho hapo. Wewe kama mzazi, wewe kama mlezi au mlea mtoto, nazungumzia yule mtoto au kijana ambaye amekuwa na kufikia malezi fulani, basi busara ni kitu cha muhimu sana unapoona amefikia stage ya kupaniki au ya kuchukua maamuzi ambayo sio mazuri sana. Kwa ukija kuangalia mzee Monji amefanya kitu lili kabisa ambacho kinaendelea hata katika jamii, basi wazee wetu wawe katika mstari mnyofu wa design hii hapo. Kinoma noma, iza ni hatari kinoma noma. Turufu bana imezidi kupamba na tumeona siku ya leo ni busara kwa upande wa wazazi inatakiwa iwepo. Mfano kama uwapo mzazi akisema chochee, basi mambo yanakuwa magumu zaidi. Kwa hiyo mzazi kama hapo amecheza karata vizuri na amecheza vizuri kweli kweli, na inaweza kumsaidia mtoto wake kujenga mahusiano ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ukija kuangalia Nalimi inatakiwa afate maneno ya baba baada ya kuambiwa bora nusu shari kuliko shari kamili. Mambo yanakuwa ni hivyo na mambo yanakuwa ni moto kweli kweli katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Yeza ni hatari, ni hatari kweli kweli. Kikubwa bwana, wewe fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, gonga kikengele hapo, basi mambo yatakuwa ni mazuri kinoma noma na mambo yatakuwa ni bulbul. Sisi tunapita na reaction, this is reaction, tunapitia uchambuzi, basi unapata ujumbe wa siku na mambo fulani hivi unakuwa matamu kweli kweli. Unaweza kuwa umeangalia, unaweza kuwa umetazama, lakini ukawa hujapata ujumbe wa siku. Sisi tunachagua kipande kamoja ambako kanakuwa katamu sana, afu tunakusogezea ujumbe wa siku na mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Fanya kusubscribe now. Karibu sana M6 Media, asante.